Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen and this time around bwana imejitokeza kwa mtu mzima. Huyu hapa bwana si mwingine bali ni Bibie ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava kutoka katika lebo ya Wasafi Classic Baby. Hapa tunazungumzia WCB. Huyu hapa ni Zuchu. Zuchu bwana naye pia kuna kitu ambacho amekuja nacho this time around. Tumekuwa tumesha wazoea wakina Diamond na Harmonize Konde Boy wamekuwa ni watu ambao wananunua hizi accessories tofauti tofauti za gharama, kwa sababu tumeshamuona Harmonize bwana ameshanunuaga vitu kibao kama vile miwani, amenunua Robster, amenunua vitu vingi sana, mabegi yale Micro Cruise kipindi alipoenda Marekani na vitu vingine kibao kama vile cheni na vitu vingine kibao. Pia tumemwona Diamond pia akiwa anafanya the same thing. Diamond naye pia amekuwa anafanya the same thing, ananunua vitu kama hivyo, amenunua cheni na hivi karibuni tu hapa amenunua saa ambayo alidai kwamba amenunua kwa takriban milioni zaidi ya milioni 60 za Kitanzania. So hivyo ndo vitu ambavyo wasanii hawa bwana wamekuwa wanafanya. So this time around Zuchu naye pia amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaingia katika listi hiyo ya Harmonize na Diamond Platnumz kwa kununua vitu vya gharama, accessories za gharama, ambapo yeye bwana Zuchu na yeye pia amenunua saa fulani hivi. Hii saa bwana nikiicheki hapa haraka haraka kwa sababu mimi pia huwaga nafuatilia sana hivi vitu vya masaa, saa hizi cheni kama zile kuna cheni huwaga kila cheni mna msanii anayonunua huwaga nakwambia kuanzia ile rope chain na kuelezea ni cheni za aina gani, thamani yake iko vipi, iko iced out, bust down iko vipi, yani kama ina almasi au ni gold au cheni hiyo labda ni zile white gold ambazo watu wengi sana huwaga wanazichanganya kwamba ni almasi, na wasanii wengi sana wamekuwa wakiwadanganya watu kwamba wananunua vitu vya almasi, kumbe ni zile white gold ambazo bei yake ni tofauti kabisa na almasi. Ukisikia saa iko iced out, maana yake ujue kabisa kwamba imewekewa vito vya almasi. So saa ya Zuchu hapo ukiangalia hii hapa ni rose gold bwana, na ina vito fulani hivi. Sasa hatujafahamu vizuri kwamba hivi vito ni vya almasi au la, lakini kama ingekuwa ni vito vya almasi hii saa isingeuzwa kwa gharama hii. Kwa hiyo hapa inaonekana kabisa itakuwa ni white gold au ni saa fulani hivi ya kawaida. So hii hapa bwana sio kampuni nyingine bali tumeona Diamond alinunua Rolex, lakini yeye Zuchu hajanunua Rolex. Zuchu yeye amenunua kampuni nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Patek Philippe, au wengine wanaitaga watoto wa mjini wanaziita Philippe Patek. Kwa namna moja au nyingine. Yeye mwenyewe Zuchu bwana amenunua hiyo saa akiwa anadai kama vile ni zawadi ya Christmas kwake yeye mwenyewe. Amejinunulia saa hiyo siku hii ya leo na ameposti mpaka price, yani gharama aliyotoa kwa ajili ya kupurchase saa hiyo ambayo ni takriban ya dola za Kimarekani 5899, ambazo ukizitransform kwa pesa za Kitanzania ukizingatia kwamba dola moja ni sawasawa na shilingi 2300, basi hiyo saa kwa hizo dola za kwa hiyo dola 5889 itakuwa ni sawasawa na zaidi ya milioni 13 za Kitanzania. So kupitia ukurasa wake Zuchu ni kwamba ikiwa ni jana tu ametoa wimbo wake wa Kitu, leo bwana ameweka sound ya hiyo nyimbo yake ya Kitu and then akaposti hiyo video, alafu pale chini bwana akaandika kwamba Christmas is already good on my side, akiwa anamaanisha kwamba Christmas imekuwa ni njema tayari kwa upande wangu. A customized watch for me ni kitu spoiled. Ameandika hivyo kwamba hiyo ni saa ambayo imetengenezwa kwa ajili yake. Akaweka pale hashtag wimbo wake wa Kitu and then pale akaweka na price kwamba ni dola 5899. Sasa watu bwana, huku watu wa Tanzania wamekuja wameandika bwana Zuchu, page hizo sasa za mitandaoni huko wameshuka nayo hii update, wameandika kwamba Zuchu anunua saa ya milioni 10 na ushe, alafu akaweka pale emoji ya mikono juu. Kuna page nyingine hapa ameandika bwana Zuchu ajipa zawadi ya saa aliyonunua kwa takriban milioni 13 za Kitanzania, ambapo amesema bwana star wa kutoka WCB Wasafi Zuchu ameonyesha saa aliyojizawadia kama zawadi ya Krismasi ikimgharimu takriban dola 5899 ambayo ni sawasawa na milioni 13.5 pesa za Kitanzania. Ukiachana na hilo.
Pia vile vile kuna page nyingine tena hapa, kuna page nyingine hapa ameandika bwana, ukipita katika kurasa wa Instagram wa Zuchu basi utakutana na posti ambayo ameamua anunue saa ya dola 5899 ambayo ni sawa na milioni 13.5 za Kitanzania. Alafu page ya Wasafi wenyewe sasa wameambatanisha posti takriban tatu wakiwa wameandika kwanza kwa Kiingereza kwanza kwamba Zuchu shows off her 5899 watch. Alafu akaandika pale kwamba, and then katika page iliyofuata wakaandika kwamba bwana Zuchu aonyesha saa yake ya milioni 13.6 za Kitanzania. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea bwana Zuchu bwana ametrend leo jioni hii ya leo baada ya kujinunulia mwenyewe zawadi ya Christmas kwa kununua saa ya takriban milioni 13.5 za Kitanzania, kitu ambacho kimeacha watu mdomo wazi baada ya kuona hiyo issue, ambapo ni pesa nyingi kiukweli, milioni 13 unaziweka mkononi. Huyu anakuwa ni msichana wa kwanza kabisa kuamua kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu hivi vitu bwana tumeshazoea sana kuonaga wavulana au marapa wa kule Marekani ndio huwaga wananuaga masaa macheni ya gharama, lakini Zuchu bwana ame step up katika game yake ya bling, ameamua anunue saa hiyo. Na Romy Jons bwana, mmoja kati ya Wanyamwezi hapa Bongo, na yeye pia amegundua kwamba hii saa ni aina gani, kama alivyoelezea hapo awali kwamba hii saa bwana ni Patek Philippe, ndio hiyo saa ambayo amekuja ametuambia kwamba inaitwa Patek Philippe kama nilivyosema, of course ni Patek Philippe. Lakini ukiachana hilo pia vile vile Romy Jons amekuja amecomment hilo jina and then Zuchu akaja akajibu hapo kwamba asante kaka kwa kutupa jina, alafu akaweka emoji za kucheka. So hiyo ndo brand ambayo Zuchu amenunua saa na hizi saa bwana tunajua kwamba ziko za aina nyingi sana. Ukiachana hizi saa za kitoto G-Shock, kuna saa nyingine hizo ambazo watu wanazijua, lakini kampuni kubwa za Kinyamwezi ni kama vile Patek Philippe kama hii, lakini kuna kampuni ambayo inaitwa Richard Mille, lakini pia vile vile kuna kampuni inaitwa Rolex na kampuni nyingine kibao bwana. So ni saa nzuri of course, ni saa nzuri sana kwa hiyo shout out sana kwake Zuchu. Sasa comment bwana hapa zimekuwa ni nyingi. Ukiachana na comment za Vice President wa pale WCB, kuna mtu hapa amesema bwana Baby Zoo, njoo nikupe kitu. Huyo anaitwa Simba wa Mwanza. Kuna mtu mwingine akasema kwamba amecheka sana, hehehe, muulize shoga yako mwenye makalio bapa yaliyo kilichomtokea. Huyo anaitwa Zari Nation ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana ushaanza tabia mbaya Zuchu, anaitwa Mo Platinum amesema hivyo. Kuna jamaa mwingine naye akaja akaweka hapa comment akasema bwana mimi nipe hapa, mimi hapa nipe, nitakukumbuka daima. Wanaitwa Sule Sports underscore OG. Bwana kuna mtu mwingine hapa akasema bwana alafu Zuchu umeanza na wewe, kwamba ameanza naye pia kuonyesha ile jeuri ya fedha. Kwa mtu akisema bwana dada Zuu tunasubiria ya kwetu, anaitwa New Star Boy amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Zuula, mbona unatubeba kichwani? Hiyo sasa ni zile saa za doli pia, wewe stop playing with us bwana, ameandika hivyo. Sasa hatujajua kwamba amekuja kusema kwamba hiyo saa za doli, sasa sijajua saa za doli zinakuwaje, lakini it is what it is. Yunus 2Q amesema bwana rafiki yangu anauza hizo Lakeside Mall pale, akiwa anamaanisha kwamba hizo saa zinauzwa kumbe Bongo kibao, lakini gharama sio hiyo aliyoitaja Zuchu. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hili swala? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.